Humphrey Polepole ametoa kauli nzito iliyoibua mjadala mpana miongoni mwa wananchi na wachambuzi wa siasa. Akizungumza katika kipindi chake cha uongozi, Polepole alisema kuwa endapo Tanzania haitakuwa makini katika kusimamia misingi ya utawala bora, uwajibikaji na uwazi, inaweza kujikuta ikikumbwa na machafuko kama ilivyo kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliongeza kuwa taifa linaweza kudhoofika kiutawala na kisiasa kama makundi yasiyo rasmi yataendelea kushika hatamu bila ridhaa ya wananchi. Katika maelezo yake, Polepole alieleza kuwepo kwa kile alichokiita serikali isiyoonekana ambayo hufanya maamuzi makubwa kwa niaba ya Watanzania bila uwazi wala ushirikishwaji wa umma. Alisema kuwa hali kama hiyo huweka mazingira ya kujitokeza kwa wahuni wa kisiasa, yaani makundi yanayoweka maslahi yao binafsi mbele ya maslahi ya taifa. Kauli hii ilionekana kama onyo kwa viongozi na taasisi zinazokwepa uwajibikaji huku zikijilimbikizia mamlaka kwa njia zisizo halali. Polepole alifananisha hali hiyo na kile kilichotokea katika baadhi ya nchi za Afrika kama Kongo na Angola, ambako mfumo wa uongozi ulidhoofika kwa sababu ya ufisadi, migogoro ya madaraka na kukosekana kwa sauti ya wananchi. Kwa kutumia historia ya mataifa hayo, alitaka Tanzania ijifunze na kuchukua hatua mapema kabla haijakumbwa na mwelekeo kama huo. Alihimiza Watanzania wote kuwa macho, kuhoji na kudai uwazi wa kila hatua ya uongozi. Kauli yake imeibua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, huku baadhi ya watu wakisifu ujasiri wake wa kuzungumza ukweli na wengine wakihisi ni shambulio kwa baadhi ya viongozi ndani ya serikali. Hata hivyo, ujumbe wa msingi katika kauli hiyo ni kuhimiza uongozi wa kizalendo unaojali maslahi ya wengi na kutetea misingi ya haki, usawa na utawala wa sheria.